Umekuwa ni sehemu ya watu ambao umesafiri kutoka mbali mpaka hapa Dar es Salaam na umeona kile ambacho kimeweza kufanyika South Africa. Najua kuna mambo mengi ambayo umeacha. Niambie kwanza, uzalendo wako huo uko vipi? Kwa sababu tunajua ni Mtanzania lakini bado unashabikia timu ambayo sio ya Tanzania.
Mimi ni Mtanzania, sema nakaa South Africa, umesikia? Lakini mimi na uchungu, kwa nini boli letu linakuwa dogo kila siku? Maana ase mambo safi sana ase.
Kiswahili uko vizuri?
Kiswahili ya niko vizuri, naelewa kidogo.
Umefika hapa, umetazama mechi, uwanja wetu wa Mkapa umeuona, niambie kile ambacho umekishuhudia.
Kile ambacho nimekishuhudia ni kwamba cha kwanza Kaizer Chiefs wamekuja kwa mbinu ya kudefense sana. Umesikia, na ile ni timu kubwa. Ila na tunajua kabisa kwamba ukidefense sana kwamba mashambulizi unasababisha mashambulizi mengi yaje golini kwako. Umeona? Kwa hiyo hata kama ni timu kubwa, yani ukisharuhusu mashambulizi yawe mengi kwenye goli lako afu kwamba uko ugenini, ni rahisi sana chance ya kuluzi huo mchezo. Na ndio kilichotokea kwenye Simba. Na cha pili pia naweza kusema kwamba Simba sio kwamba wamepata magoli matatu ni kwamba uwezo wao, hapana. Yani jinsi Kaizer Chiefs walivyokuja na mbinu ya kizamani. Umeona bwana? Na cha tatu nachoweza kusema Simba, yani kwa kama recommendation, yani kama labda niwape labda ushauri kwamba wanatakiwa sasa hivi wawacheze wasajili wachezaji wakubwa. Umeona bwana? Haiwezekani kwamba mchezaji labda wa Kaizer Chiefs mtu analipwa labda milioni 100 kwa mwezi. Wewe hapa Tanzania mchezaji wako mkubwa analipwa milioni 13. Umeona bwana? Hapo hauwezi ukaikompea. Na cha pili pia Simba haina wachezaji ambao wanaweza wakafanyaje wakafika hatua ya juu zaidi kulingana na nini? Na hawa Simba hawajawekeza kwa wachezaji.
Unaposema hawajawekeza unamaanisha nini? Kuna moja kati ya wawekezaji kutokea Tanzania anaitwa Vunja Bei, Fred Vunja Bei, amewekeza zaidi ya bilioni 2 kwa timu ya Simba. Hiyo nayo unaionaje?
My brother Vunja Bei naweza ngamsemea ndio amewekeza, lakini bilioni 2 sio hela ya kusema unawekeza kwa timu kama ya Simba ambayo inataka ifike nusu finali. Umeona bwana? Kama Kaizer Chiefs pale mdhamini wao ni Vunja Bei. Nani? Kaizer Chiefs mdhamini wao ni nani? Nike. Umeona Nike ambayo inaweza kumsponsor hadi Messi. Messi analipwa karibia almost paundi 600,000 kwa mwezi, ambao ukichukua paundi 600,000 ni unanunua Tanzania nzima, yani timu ya Tanzania nzima, ligi ya kwanza, ya pili, yani na zote. Umeona bwana? Sasa ukija kuzungumzia swala la Vunja Bei brother, ile bilioni 2 ni hela ambayo ukitoka hapa ukienda benki mimi nakupa. Umeona bwana?
Kwa hiyo ni pesa ya kawaida, sio ya kutisha sana.
Yaani ni pesa ya kawaida, sio ya kutisha. Yaani hiyo bilioni 2 ni ya mchezaji, unaweza kumnunua mchezaji mmoja. Ukiachana na haya mambo ambayo watu wanazungumza mtaani, ila kiuhalisia ukitaka ufike mbali lazima una wachezaji ambao ni quality. Umeona bwana? Yaani lazima Simba iwekeze, itafute wachezaji wakubwa. Simba ndio imeshaanza kufanya vizuri, sasa hivi imefika sio ya hatua ya robo finali, lakini unajua kwa nini haifiki mbele? Kwa ajili hatuna wachezaji wa kutuboost mbele. Umeona bwana? Yaani tatizo la Simba. Yaani pia unaweza kusema wachezaji wanaweza kuwa wazuri, lakini tatizo la Simba wana yani boli dogo. Yani hapo mimi boli dogo, yani ujanja ujanja mwingi.
Hebu niambie kwanza kwa upande wako, kulingana na kile ambacho umekiona, utofauti wa Kaizer Chiefs ambao umeitazama Tanzania mara baada ya kuweza kuwasili hapa na ile ambayo tulitazama bondeni Afrika Kusini, unaweza ukazungumza vipi utofauti wake?
Utofauti, timu yoyote ikishakuwa nyumbani kuna vitu lazima ifanye ihakikishe nashinda. Umeona bwana? Sasa Simba mimi na hakika jana kuna mtu amekufa. Umesikia? Yani kuna mtu ameuliwa jana. Haiwezekani Kaizer Chiefs yule namjua mimi. Mimi mwanangu, mimi sikufichi, mimi Kaizer Chiefs huaga na mechi zake naziangalia sana. Lakini haiwezekani watu mwanangu yule namba 9 yule Mwarabu yule mwanangu anapigwa pasi analala tu mwanangu, hiyo haiwezekani. Kwa mimi naweza kusema kwamba ndumba jana limepigwa jingi sana.
Unataka kuniambia kwamba yule mzee tuliomwona anakimbia kimbia maeneo ya uwanja huu wa Uhuru alihusika
Yaani yule sasa, yule tunaanza na yule. Yule ndo mwanga wa kwanza. Umesikia? Alafu kuna mwanangu ambaye namjua ndani chini yani. Umeona bwana? Yuko kwenye kamati kuu. Umeona bwana? Yaani ananiambia mwanangu sisi matokeo tunayo. Sasa mimi nikajiuliza matokeo tunayo vipi? Yaani uzalendo wangu ni kwamba yani mimi nashabikia timu ya Kaizer Chiefs sawa, lakini huwa napenda soka la nyumbani pia likue. Umeona bwana? Kama Kaizer Chiefs pale unaweza kukuta timu ya South Africa ni ya 10 kwenye msimamo wa ligi, lakini mchezaji pale unakuta hata mchezaji analipwa kima cha chini labda milioni 20 kwa mwezi labda, au kwa pesa za Kitanzania.
kwa pesa Tanzania?
Na unakuta labda mchezaji mkubwa pale anaweza kalipwa milioni 200, umeona?
Sasa hiyo hela kwa soka la Kitanzania hapo unaweza kuja ukashangaa mchezaji mkubwa afu wa timu kubwa analipwa labda milioni 20. Sasa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kummotivate mchezaji akafanya kile ambacho ya, na pia kumbe kuna nyumbu kafa. Umeona bwana? Sasa hilo swala sisi hatutafika mbali tukiendekeza masuala ya mambo ya ndumba ndumba kulogana. Wewe kama ukitaka kujua kwamba mpira sio uchawi, wewe loga ipasa, wewe loga unapojua wewe. Umeona bwana? Nenda akacheze labda na timu kama timu gani? Labda timu ya wapi? Tuzungumzie labda mbele. Uende ukacheze hata na Everton tu. Unakufa goli 7 hapa.
Natamani ufahamu ushauri wako kwa Haji Manara sasa hivi. Mechi imeisha, tumeona kilichojitokeza, unamshauri nini?
Yani tatizo la Haji Manara yule tatizo, yani anaongea sana, alafu vitendo sifuri. Umeona bwana? Yule Manara cha kwanza mimi nachoweza kumshauri. Umesikia? Aje aongee na mimi vizuri. Ile bilioni 2 ile mimi naweza kaongeza hapo bilioni 2. Bilioni 2 zingine. Umesikia? Ili timu ipo. Yani mimi sio kwamba, yani mimi ni Mtanzania sema na kaza South Africa, umesikia? Lakini mimi na uchungu kwa nini boli letu linakuwa dogo kila siku? Manara anakuwa anaongea sana. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi kama naweza kusema kwamba zile bilioni 2 hazitoshi. Yaani watafute masponsor, Mo Dewji kama tunavyomuona yule anatakiwa kama alivyosema sio ana Rolls Royce sio nini, anataka iwekeze sawa, lakini anatakiwa iweke hela nyingi.
Umekuwa ni sehemu ya watu ambao umesafiri kutoka mbali mpaka hapa Dar es Salaam na umeona kile ambacho kimeweza kufanyika South Africa. Najua kuna mambo mengi ambayo umeacha. Niambie kwanza uzalendo wako huo uko vipi? Kwa sababu tunajua ni Mtanzania lakini bado unashabikia timu ambayo sio ya Tanzania.
Yani uzalendo wangu ni kwamba yani mimi nashabikia timu ya Kaizer Chiefs sawa, lakini huwa napenda soka la nyumbani pia likue. Umeona bwana, kama Kaizer Chiefs pale unaweza kukuta timu ya South Africa ni ya 10 kwenye msimamo wa ligi, lakini mchezaji pale unakuta hata mchezaji anayelipwa kima cha chini labda milioni 20 kwa mwezi labda au kwa pesa za Kitanzania.
Kwa pesa Tanzania.
Na unakuta labda mchezaji mkubwa pale anaweza kalipwa milioni 200, umeona? Sasa hiyo hela kwa soka la Kitanzania hapo unaweza kuja ukashangaa mchezaji mkubwa afu wa timu kubwa analipwa labda milioni 20. Sasa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kummotivate mchezaji akafanya kile ambacho ya. Na pia unaweza kusema kwa upande mwingine pia tunasajili wachezaji wa hadhi ya chini. Umeona bwana? Tukitaka tufike mbali, umeona, inabidi tuchukue wachezaji wa nani, wa kiwango cha juu. Na huwezi kupata, hamna kitu kirahisi duniani. Ukitaka kitu kizuri unatakiwa lazima ugharamie. Sasa kwa Simba pale unakuta labda wachezaji watatu tu ndo unakuta wanalipwa vizuri. Yaani kwa Kitanzania wanalipwa vizuri. Wanalipwa vizuri shilingi ngapi? Milioni 20. Sasa vile bro,
Kwa hiyo manake huenda pia hata uwekezaji ukawa labda hauipi ile hadhi kubwa ambayo wanayo huko.
siwezi ngaipa hadhi kwa maana huwezi kuniambia kwamba Kaizer Chiefs ile wadhamini wake ni nani? Nike. Umeona bwana? Nike ambayo inamsponsor Messi nani? Unajua Messi analipwa shilingi ngapi kwa wiki? Almost paundi 600,000. Ambayo hiyo 600,000 mwanangu, ukisema uje kuiconvert ni unanunua timu zote za Tanzania, za Kenya na za Rwanda.
Ni hela nyingi sana.
Yaani ni hela nyingi sana. Lakini tukizungumzia kwa soka la Kiafrika kiuhalisia, hatuwezi kusema kama huko kwa kina Messi, lakini at least tuchukue wachezaji wa hali ya juu. Haiwezekani bwana mdhamini wa Simba akawa vunja bei, anatoa bilioni 2. Bilioni 2 mwanangu, huyo ni hela ya mchezaji mmoja wa timu ya labda kazi.
Sema ni kulingana pia na uwezo wetu, sinajua.
Hamna uwezo mwanangu. Yaani ukishasema swala la uwezo hapo tunakuwa tunakosea. Yaani hapo inabidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.